Yupo mzee?
Ah, safi.
Pesa kazi.
Ah, salama, tunashukuru Mungu ndo kama hivi unavyoona hapa.
Eh.
Napalilia palilia.
Palilia miogo.
Eh.
Nami nimefika niangalia angalia miogo hapa nikafikiri kabla ya kwenda kuchemsha safi.
Eh. Ah, bana ndo kwanza inaanza anza.
Ndio inaanza.
Eh.
Ah, kweli sawa ndugu yangu. Mbona huko unapiga kazi?
Eh, bwana sasa. Mimi bwana nilikuita kuna swala moja. Mimi nataka niliuze shamba.
Uliuze kwa misingi ipi?
Nataka niliuze hili shamba kutokana hao watoto washakuwa wadogo. Na mimi ukiangalia ndo mlisi ambaye ndo baba wa hili shamba kama nani mwenye shamba.
Hapana ndugu yangu. Ujue hii shamba ni yake hawa watoto. Ni yako yao kabisa, haki yao kabisa. Kwa sababu tena isitoshe, hawa watoto ujue ni yatima. Uone kama unawadhulumu haki yao.
Sasa hawa watoto kama yatima, lakini mimi si ndo nipo mjomba, mjomba ndo baba ndo mama. Na ukifikiria dada yangu alivyofariki aliniachia mimi urithi kwamba nilee hawa watoto na hili shamba.
Ah. Japo hata kama ni usimamizi. Ah, tuuze shamba, hawa watoto watarithi nini hawa?
Bwana wewe, watoto hawa wadogo. Mama kafa, baba kafa, nimebaki mimi. Nikifa hili shamba linakuwaje? Si litakuwa tena litakuwa lila, watu watalibeba tena ili watoto wenyewe wadogo. Bora niliuze. Au hutaki twende kilabuni bwana tukafanye mambo yetu kwenye kilabu cha pombe.
Hapana. Ila hapo hawa watoto waangalie hao watarithi nini? Hii ni urithi wa mama yangu, waangalie.
Juma bwana wewe acha mambo yako bwana.
Haya bwana, basi mimi sawa, wacha mimi niende zangu.
Mimi nimekuitia leo lakini naona ndugu yangu huna ushirikiano, wewe nenda.
Haya bwana, sawa ndugu yangu, wewe endelea na kazi, wacha mimi niende.
Watoto si wangu mimi. Mama yao sitaki. Nitauza.
Mjomba, mjomba, wala kosa maliseti.
Mjomba, mjomba.
Be.
Eh, tena.
Naam. Mariamu yupo?
Eh, yupo kule anamalizia kipande chake.
Eh, mwite Mariamu.
Mariamu. Mariamu.
Shamaliza huko. Ah, twende. Twendeni nyumbani. Ah, twendeni, piteni huko.